Asante. Hapa niko na kaka wa bibi harusi wetu Maria ambaye siku ya kesho tunamwaga rasmi katika ukumbi wa High Class. Kaka wa mambo vipi?
Safi kabisa.
Vipi shughuli yetu ya kesho unaionaje?
Kwa kweli napenda kusema kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu hili swala limefanyika muda mfupi, lakini nashukuru nguvu ya watu, nguvu ya ndugu zetu wameweza kutufanikisha. Na pia napenda kusema kitu kimoja. Sisi kama familia tunapenda kushukuru na tuna amani na tuna uhakika swala litakwenda kuwa swala litakwenda kuwa zuri sana.
Sawa, basi naomba wakaribishe watu nyumbani, ndugu na jamaa ambao najua watafika rasmi kesho pale nyumbani. Karibu.
Asante sana. Kwanza pia nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii, lakini pia nawakumbusha majirani zangu wote ambao mko pale nyumbani kuwakaribieni siku ya kesho pale nyumbani, kwa sababu kama ni kula mtakula. Chakula kipo cha kutosha, kuku zipo, kila kitu kipo, usafiri upo. Kwa wale ambao mtakuwa mnaogopa labda kurudi nyumbani mkiwa mko ukumbini, hilo ondoa shaka. Usafiri upo, gari zipo za kutosha, lakini pia ulinzi upo wa kutosha.
Asante sana ndugu zangu, huyu ni kaka wa biharusi wetu wa kesho Maria. Lakini kipekee sana mimi ambaye naongea hapa naitwa MC Kamongo. Kama mnavyotazama sasa hivi hapa tuko na kamati ya maandalizi. Asilimia kubwa wanakamati tayari wako kwenye majukumu yao wakiwa wanazungumza mawili matatu kuweka mipango sawa kwa ajili ya kesho. Namuona mwenyekiti, tunaomba katibu, lakini na ndugu na jamaa tayari wamekwisha kuwasili hapa sasa hivi. Naona katibu ndo anakuja. Katibu Tino ni katibu wetu wa kamati ambaye ni Tino Jafali, ndo anayefuata hapa sasa kuzungumza kidogo na watu ndugu na jamaa. Huyu anaitwa Msangazira Video Production, maarufu kama Victor, yuko hapa Tunduma. Katibu mtu wa watu,
Kama kawaida.
kama kawaida, mwananchi kindakindaki.
Mwananchi.
Huyu ndio mwananchi. Kimsingi mimi sitaki niseme sana katibu.
Kabisa.
Vipi shughuli yetu ya kesho unaionaje?
Shughuli yetu imepamba moto. Shughuli yetu kama tulivyokuwa tunaitegemea imeenda kama ilivyokuwa inatakiwa.
Wanakamati unawaambiaje?
Wanakamati kwanza niwapongeze sana kwa kazi nzuri walioifanya.
Yeah.
Wamefanya kazi nzuri sana.
Yeah.
Wamejitoa kwa moyo.
Yeah.
Tunaenda kufunga mwaka kibabe.
Jambo letu ni la muda mfupi, lakini sherehe yetu tunataka ifanyike kwa ukubwa.
Sherehe ina wiki 3. Lakini inaenda kufanyika kwa ukubwa na kwa ubora.
Yes.
Kwa sababu wanakamati wamejipanga vizuri. Kila idara nimekaa kwenye sekta yake.
Umemwona Bibi Vivi?
Nimemuona katibu wa chakula huyo.
Huyu ni katibu.
Kazi yake ni nzuri.
Haya, mtakula mtasaza.
Tunaipenda kazi yake.
Nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi nilikuwa nawaomba waje na vifungashio vya kubebea chakula.
Au sio?
Kama una kifungashio, vaa jinsi kubwa yenye mifuko mikubwa, utabeba pilau, wali mweupe.
Safi sana.
Kwa jina mimi naitwa Bibi Vivi, nikiwa mwenyekiti wa chakula.
Mwenyekiti wa safi. Hiyo imeisha.
Napenda kuwakaribisha wageni, karibuni, mtakula mtasaza.
Asante.
Imeisha hiyo.
Asante. Sasa ngoja kwanza Bibi Vivi, naomba usiondoke.
Asante sana.
Nataka watakie ndugu na jamaa wageni waalikwa ambao watakuja kesho heri ya mwaka mpya pamoja na Christmas.
Napenda kuwakaribisha wageni wote ambao mmekuja siku ya leo. Heri ya mwaka mpya. Mungu atuvushe salama na Krismasi tusherekee salama. Kwa imani tutavuka. Tunakataa roho za magonjwa na misiba tunaikataa kwa jina la Yesu, tutavuka.
Tunaendelea na MC Kamongo hapa.
Aha. Sasa katibu, bado wewe hujatakia heri nyingi za Christmas ndugu na jamaa. Ninaamini wewe ni mtu wa watu wengi. Alafu na hili jambo nataka litembee.
Kwanza kwa majina kamili naitwa Tino Jafari.
Yeah.
Mzee wa hivi, umeona? Mzee wa Jangwani, wazee wa mara 30.
Wazee wa kuvulia viatu Kongo, wazee wa kuvulia viatu Kongo.
Hatujai feri. Sisi sio wale ambao tunavunja viti kwa ajili ya kupigia Waarabu.
Sasa huko tumepitiliza.
Sisi kwanza ni wakaribishe wageni waliko, waje wajisikie free.
Huko tumepitiliza.
Hii ni sherehe, waje waburudike. Sherehe ni kula, kunywa na kucheza. Kwa kama MC alivyoandalia mziki wa maana, na MC wetu nadhani mnamjua vitu vyake, ni vitu vyake vya uhakika. Anapiga mziki mpaka nyenye mtalala mle. Kwa hiyo mjiandae kuja kusherehekea. Pia naomba niwatakie Christmas njema na mwaka mpya.
Tuendelee kumwomba Mungu, bado siku chache sana, bado kama siku 12 kwa ajili ya kuvuka mwaka. Kwa hiyo tujihadhari na mambo yote ambayo yanaenda tofauti na Mungu. Mungu atatuvusha kwa imani yake. Asanteni, karibuni sana.
Katibu, mimi nikushukuru sana. Mwenyekiti wetu naamini bado yuko kwenye majukumu, lakini naomba kama atakuwa yuko tayari naye pia tutakuwa tunafanya naye mazungumzo kidogo. Mwenyekiti wangu ni sasa hapa ni waombe ndugu zangu, bado tunao wanakamati ambao wanakuja hapa kuzungumza na sisi, Msangazira Video Production, lakini Victor, hawa ndio watu ambao wanachukua matukio makubwa. Sasa hapa niko na mwenyekiti wangu, mzee wangu Nyalu.
Amina. Nashukuru sana. Naam, naam.
Ni mtu wa watu sana. Kwanza ni mtu ambaye ukimuomba jambo lako hata ingekuwa usiku wa manane anakuja na anakusikiliza na mnafanya jambo lenu na linaenda vizuri.
Amina. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikukaribishe.
Nashukuru sana.
Tuko pamoja na shuta wetu wa siku ya leo, lakini mimi MC wako niko hapa kukuwakilisha.
Okay. Nakufahamu. MC bora kabisa.
Niko hapa kukuwakilisha.
Hujawahi feli mkuu.
Mwenyekiti, karibu.
Asante.
Kwanza kabla hujaendelea na jambo lolote mwenyekiti, nikuombe watakie heri nyingi za mwaka mpya pamoja na Christmas, wageni wako waliko pamoja na wanakamati wako.
Nakushukuru sana MC. Niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya wa Wanatunduma na Watanzania wote kwa ujumla, lakini kwa muhimu sana wanakamati wangu katika sherehe hii ya binti wa Michael Rungwe.
Naam. Naam. Ya. Naam. Binti yetu Maria.
Tungependa wawe na sherehe nzuri, lakini wawe na Krismasi njema, Yesu akazaliwe kwenye mioyo yao.
Yes. Amina.
Lakini pia mwaka huu tukaumalize salama na wakavuke salama, na changamoto za mwaka huu zibaki kwenye mwaka huu.
Naam.
Kumbe mwaka mpya ukawa ni mwaka wenye heri na mafanikio kwao na wanadamu wengine wote.
Amina. Mwenyekiti, karibu sasa.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Nyalu Mifwa, ni mwenyekiti wa send off ya binti yetu Mariamu Michael Rungwe.
Naam.
Kwanza kipekee mpaka muda huu tunaendelea kumtukuza Mungu kwa wema wake na namna anavyotendea na kamati nzima inavyoendelea kuratibu mambo hayo.
Naam. Naam.
Niwashukuru wanakamati wenzangu. Kiukweli tumekuwa na ushirikiano mzuri sana.
Sawa.
Tumekuwa na kamati nyingi mwaka huu, lakini hii imekuwa ni kamati ya kupigiwa mfano. Tumekuwa na ushirikiano mzuri na vikao vingi vizuri, na tumepanga pamoja, tumefika mahali tunahitimisha pamoja, tunaenda kusherehekea pamoja.
Ya. Ndiyo.
Niwashukuru sana wale wote ambao wametoa michango kwa ajili ya tukio hili kubwa na la kihistoria.
Ndiyo. Naam.
Michael Rungwe ni mpambaji mkubwa sana ndani ya mkoa wa Songwe, hilo halina ubishi.
Kabisa.
Amekuwa akifanya shughuli zake Zambia, Kitwe huko Lusaka na maeneo mengine, mpaka Kongo amewahi kufika, amekuwa akienda Malawi, Tanzania.
Ndiyo. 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 Kabisa.
Watanzania wote wanamfahamu.
Naam.
Kumbe nitumie wasaa huu sasa kuwashukuru na kuwaomba sasa tuje pamoja kama wanadamu wenye sherehe, wenye mtoto na wanakamati na waalikwa wote, tuje pamoja katika ukumbi mkubwa wa High Class ndani ya mji wa Tunduma, tuje tusherekee send off ya mtoto wetu tunayempenda sana.
Ndiyo. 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 Mwenyekiti, nikushukuru sana. Jambo letu lilikuwa ni la muda mfupi, lakini umepata wanakamati ambao wanajitoa kwa moyo.
Mungu akubariki. Amina.
Unawaambiaje hawa?
Kwa kweli nawaambia waendelee kutoa, waendelee kujitolea kwa ajili ya wengine.
Ndiyo. Ndiyo.
Unapojitoa, unapofanya kwa ajili ya mwingine unapata thawabu.
Naam.
Lakini siku zote anayetoa anabarikiwa kuliko anayepokea.
Ndiyo.
Kumbe waendelee kufanya hivyo na wasichoke. Mtume Paulo anasema, lakini nyinyi ndugu zangu msichoke kutenda mema.
Nakushukuru sana. Mema.
Kumbe tuendelee kutenda mema bila kubagua.
Nakushukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Barikiwe sana MC bora ndani ya mkoa wa Songwe.
Asante. Nakushukuru sana.
Shukrani sana kiongozi.
Jamani, huyu ni mwenyekiti wetu wa kamati ya maandalizi. Leo ametuachia ujumbe huu, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Amen.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Shukrani.
Asante sana.
Lakini nimpongeze na Msangazira Video Production.
Ndio. Sangazia. Naam.
Ni mkongwe katika tasnia hii.
Naam.
Kwa hiyo tunaendelea kumwombea heri baba yetu aendelee kufanya mambo ambayo anafanya.
Ndio.
Unapoona Tunduma leo imestawi kwenye upande wa video production, haya yote ni mazao ya Msangazira.
Asante sana. Ndio. Ndio. Naam.
Mungu amtunze sana.
Asante sana.
Shukrani.
Basi mwenyekiti, nikupe ahadi moja. Kesho utakuwa live YouTube na kesho utakuwa live nani TikTok.
Amina. Shukrani.
Kwenye matukio hayo yote mawili watu watakuwa wanaona nini kinaendelea pale High Class kupitia Msangazila Victory Video Production hapa Tunduma.
Amina. Amina. Shukrani sana. Amina. Nashukuru sana.
Asante sana.
Na nitafurahi sana.
Asante sana.
Shukrani.
Asante sana. Basi ndugu zangu wageni walikwa, mimi nisiwe na mambo mengi. Watakaofuata sasa hivi ni wajumbe wa kamati mbalimbali ambao kila mmoja atajitambulisha kwa namna yake nzuri na kitengo chake anahusika nacho vipi. Asanteni sana, niwatakie jioni njema. Karibuni sana, tuendelee kufurahi pamoja na kamati ya maandalizi. Thank you.
Kwa majina naitwa Mama James ya Dressing Saluni. Kwenye kamati hii ni mimi makamo katibu. Nawahakikishia sherehe yetu ni nzuri sana, mtakula, mtakunywa, mtasaza. Karibuni sana kwenye sherehe hii ya Maria. Mimi namtakia Maria maisha mema yenye baraka na mafanikio tele. Amina.
Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Maria Mfungo, mimi ni mwazina wenu. Ninawashukuru wanakamati wote kwa michango yenu. Mungu awabariki sana. Amina.
Kwa majina naitwa Mr. Red Julius. Kwenye kamati hii mimi ni mwenyekiti kamati ya vinywaji. Binafsi sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha tunawahudumia watu wote. Kwa hiyo karibuni kesho kwenye hii shughuli ya mjomba Michael, tukasherekee shughuli ya mtoto wa dada yake. Karibuni sana kesho, asante.
Asante. Kwa majina naitwa Ziola Kibona, ni mwenyeji wa Tunduma hapa, lakini pia ni mwanakamati, lakini pia mimi nikiwa kama meneja wa kampuni ya Michael Decoration Mapambo Tunduma, napenda kuwashukuru wanakamati wote, lakini pia napenda kuwapongeza wote ambao mmeshirikiana na sisi, pia mmetushika mkono kwa tukio hili. Napenda kuwakumbusha kuwa siku ya leo ni siku ya muhimu kwetu kwa mtoto wa Michael Mapambo, lakini pia nipende kukuambia sisi ndo wapambaji wa ukumbi huu wa kampuni wa ukumbi huu, na pia sisi wenyewe ndo wenye shughuli hii ya Michael Decoration. Lakini pia napenda kukukumbusha kuwa asante, tunashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Adam Edward Sikazwe. Nipende kumshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuwepo siku ya leo. Niwashukuru familia ya kina Michael Rungwe kuniona nastahili kuwepo kwenye kamati hii, lakini pia niwashukuru ndugu zangu wanakamati wenzangu kwa kupendekeza jina langu kuwa katibu wa usafiri. Sisi kama kamati ya usafiri tumejipanga vizuri, tunahakikisha tunaanza na ratiba toka asubuhi mpaka tutakapokuwa tunarudi, usafiri upo wa kutosha. Sherehe ni watu na watu ndio nyinyi. Njoeni kwa wingi, usafiri upo na Mungu awabariki sana.
Haya. Kwa majina naitwa Karen Siwale. Mimi ni mwenyekiti wa mapambo. Karibu wageni waalikwa, tumejipanga vizuri kamati ya mapambo. Tunaomba mpendeze jamani, mpendezeshe sherehe yetu. Pia nawashukuru familia ya Michael Rungwe kwa kunichagua kuwa mimi mwenyekiti wa mapambo. Asante sana. Amen.
Kwa majina naitwa Edith Ambakise Mwanginde. Edith Ambakise Mwanginde. Kwenye kamati hii mimi ni mwenyekiti wa burudani. Ninamshukuru mzazi kwa sherehe hii ambayo ameiandaa. Ninamtakia kila laheri ya sherehe hii, lakini pia naalika waalikwa wote wa sherehe hii ya Mheshimiwa Michael wakahudhurie kwa wingi na wakasherehe kwa amani. Namtakia kila laheri bwana bibi harusi ambaye atakuwa ni bibi harusi mtarajiwa wa sasa. Mungu ambariki sana.
Yes. Kwa majina naitwa Energy Mopao, ni CEO wa kikundi cha Mamets mkoa wetu wa Songwe, lakini niko hapa kwa ajili ya kuwashukuru wanakamati na wageni waalikwa na kuambia kwamba siku ya kesho ambao siku ya sherehe, sisi kama na kikundi changu tumejipanga vizuri, Mamets wa Mopao Dancers, lakini mtashuhudia show nzuri kutoka kwa Mamets wetu wa mkoa wetu wa Songwe, Mets wazuri, Mets ambao wako kwenye kimaadili kabisa. Lakini mtapata burudani safi kabisa kuanzia mchana mpaka jioni. Usikose ukiwa na kadi yako kusahau kuangalia vikundi vile vinavyocheza. Lakini nipende kuwashukuru pia. Lakini nyuma ya kamera yupo Natha. Yes. Yuko Natha anaendelea kuchukua matukio madogo madogo, lakini na ndiye pia atakuwa shooter wa kesho kwenye sherehe yetu ya kesho. Kwa hiyo tusikose. Chao.
Hi,
Kwa majina naitwa Rosemary Steven. Mimi kama mwanafamilia nawaalika wageni waalikwa wote, karibuni sana, karibuni nyumbani, tumejipanga vizuri na Mungu awabariki.
Hizi wanakamati wote, jina langu naitwa Sadiki Mbilinyi. Kwenye kamati ya ndugu yangu Michael Rungwe, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya chakula. Kama mnavyoona, tumeshaanza maandalizi ya chakula. Chakula kipo cha kutosha, wageni waalikwa mjiandae, mtakula chakula cha kutosha. Tumeshaanza kufanya maandalizi tayari kama mnavyoona majiko. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, na ni sherehe ya mwisho. Nafikiri tutafanya vitu kwa usahihi zaidi tofauti na sherehe zilizopita.
Jina naitwa Mzee Samuel Shula, ni katibu katika kamati ya ulinzi. Sisi tumejipanga vizuri, tunasubiri tu siku ifike tuanze kuwaingiza watu. Asante sana. Naitwa Mzee Samuel Shula.
Asante, naitwa Agnesi Atanazi Chilulumo. Kwenye kamati hii ya binti yetu, mimi ni katibu wa kamati ya burudani. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mungu ambaye ametufanikisha mpaka hapa tulipofika, na hatimaye kesho ndio send off ya binti yetu. Napenda nichukue nafasi ya kuweza kuwakaribisha wageni wote waalikwa kwenye hii shughuli waweze kujitokeza, tuweze kujitokeza kwa wingi tukaweze kumuaga binti yetu. Na wakaribisha watu wote kwa sherehe, wakaweze kusherekea, wakaweze kufurahi pamoja na binti yetu. Tunawashukuru kama wazazi, tumefurahi siku ya kumuaga binti yetu. Asante.
Habari ya jioni. Kwa jina naitwa Severina Kabambala. Mimi ni katibu wa mapambo. Nawaombeni wageni waalikwa, naomba mkapendeze. Mimi nawahakikishia bibi harusi atapendeza sana, na nyinyi nawaombeni wote mkapendeze, sherehe yetu ikawe nzuri, ipendeze sana. Karibuni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Gabi Smart Mapambo, ndo jina linalonipa ugali hapa mjini hapa. Kesho ni sherehe ya mtoto wa Michael Rungwe, anaitwa Maria. Hakika kesho ndio sherehe ya mwisho tunayofunga mwaka. Tutacheza, tutaenjoy, tutafanya nini. Pia hii ni moja ya sherehe ambayo tutakesha, hatujawahi kesha. Tutakesha, tutafurahi. Sisi ndio watu wa Michael Rungwe tuliomsapoti. Ni mjomba wetu, mjomba ni mwamba sana yani. Mbarikiwe wote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Beka aka MC Cappuccino. Bwana, kesho tutakuwa na sherehe kubwa sana. Sherehe hiyo ni ya mjomba Michael ambayo itaenda kufunga mwaka. Mimi kama Beka nasema nitacheza vizuri na kuburudika. Asante.